Karibu sana Mwaita.
Asante sana Abubakar. Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu katika habari za uchumi na biashara. Jina langu ni Ali Mwaita. Moja kwa moja tuzianze taarifa zetu ambapo mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na madini EWURA imetangaza kikomo cha bei ya mafuta hapa nchini zilizoanza kutumika kuanzia leo, ambapo kwa Dar es Salaam petroli ni shilingi 2864 kwa lita na diesel ni shilingi 2858 na mafuta ya taa ni shilingi 2932. Mohamed Sukuzi anaeleza zaidi.
Wakizungumza na ZBC, wafanyabiashara na watumiaji wa bidhaa za mafuta maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wameeleza changamoto zitakazojitokeza kutokana na kupanda kwa bei, huku wakiishauri serikali juu ya uhifadhi wa bidhaa hizo ili kutoleta athari kubwa pale zinapokosekana.
Hapa sina cha kuzungumza zaidi ya kulalamika, kwa sababu haiwezekani abiria unambeba unampa bei labda nauli 3,000, anakwambia mimi nina 2,000. Tukija huko kwenye mafuta, mafuta yamepanda bei na kuwa uongo. Kwa hiyo inabidi hapo tujue namna gani vipi itavyokuwa.
Da, ni pigo kwetu sisi kwa sababu kulingana na hali ya hewa sasa hivi jinsi ilivyo, maisha kidogo yamekuwa tight kidogo. Kwetu sisi ni pigo, lakini upandaji wa mafuta yanategemea na huko anakotoka, kwa sababu kama mnavyosikia nyinyi waandishi wa habari, nasikia huko kimenuka huko kila siku. Kwa lazima mafuta yanapanda bei yani. Na hapa tu sio tegemee tu 2800, tegemee mpaka kununua 5,000 lita kulingana na mazingira jinsi yalivyo.
Sisi madereva tunatumia kutumia njia ya mtandaoni kama vile madereva boti tunapata changamoto ya hasara pia, kwa sababu bei ya mafuta iko juu, alafu bei ya abiria bado bei iko vile vile, bado haijapanda sana, kwa sababu pia changamoto hiyo. Kwa hata sisi ombi letu pia watusaidie RATA waweze kupandisha bei ili sisi pia tuende kupata faida kidogo, kwa sababu kupandikana kwa bei ya mafuta iko juu sana.
Changamoto mafuta yamepanda afu bei iko pale pale. Tunapata changamoto jioni tunapomaliza kazi hela hamna.
Athari inayoipata ni kubwa kwa sababu wanasema kwamba kuna kile kitu kinaitwa mazoea, si umeelewa vizuri? Na athari inayokuja mfano kwa sisi bodaboda au wenzetu wa bajaji ambao naongelea watu wote kwa sababu pia nawasimamia. Ulishazoea muda kutoka nyumbani na bajeti yako kwamba naenda kununua muda lita zangu mbili kwa shilingi labda 3500. Lakini unafika ile eneo tena ambapo ukipiga hesabu zako unaona mafuta yamepanda kuanzia kutoka 2710 imeenda kupanda kwa muda kwa 2800 mpaka 2900. Kwa hiyo inakuathiri kwa sababu ulikuwa umetoka na bajeti ya kununua muda lita 2, unaenda kupata lita 1 na muda na pointi zake. Kwa hiyo hata ile ruti yako huko umetegemea muda hii inaniingizia 5000, haitakuongezea tena 5000, itakuongezea 3000. Kwa hiyo malengo lazima utakuwa nje ya malengo. Na kibaya zaidi kwenye kupandisha, huwa unapandisha nyingi, ila hapo ikishuka wanarusha shilingi 5 au shilingi 10.
Na hayo ni maoni ya wafanyabiashara na watumiaji wa bidhaa ya mafuta wakizungumzia juu ya kupanda kwa bei hiyo. Kwa habari za biashara na uchumi kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Asante sana Mohamed Sukuzi. Wakati ukitafakari tuelekee sasa kaskazini au Unguja ambapo wafanyabiashara